Tengeneza siku yako katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, shetani anapoamka naye asubuhi anaitengeneza siku yake kuharibu mafanikio yako. Vivyo hivyo unatakiwa wewe umwahi shetani kabla hajaharibu mafanikio yako. Wewe unayatengeneza mafanikio yako asubuhi. Unapoamka unaitabiria siku yako. Maanake Biblia imesema Mungu atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa maana kabla hujaamka asubuhi, Mungu ameshainua watu utakaokutana nao ambao wamezibeba baraka zako. Mungu ameinua watu tayari ambao ukikutana nao watakupeleka katika mafanikio ya ile siku. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuitengeneza siku yako katika ulimwengu wa roho. Unapoamka asubuhi, omba, kemea, funga kila uharibifu wa nguvu za giza. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Lolote utakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Wewe ni kitu gani usichokitaka siku hiyo? Ni kitu gani usichokitaka kitokee ndani ya siku ile? Kifunge. Katika ulimwengu wa roho kitakuwa kimefungwa na mbinguni kinafungwa. Fungulia mafanikio, fungulia kibali. Anza kutamka asubuhi. Kama wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi sehemu fulani, tamka. Sema, natamka kibali ndani ya maisha yangu. Siku ya leo nikapata kibali kwa bosi wangu, nikapata kibali kwa wafanyakazi wenzangu, nikapata kibali kwa kila nitakayekutana naye siku ya leo. Utajikuta tu kila unayekutana naye anajisikia kubarikiwa na wewe. Unajikuta kila anayekutana na wewe anafurahishwa na kukutana na wewe. Na unajikuta unaingia, bosi anapenda uwepo wako, anapenda hata kukutuma, anapenda kufanya, anajiona kwamba wewe umebeba mafanikio. Kuna mafanikio makubwa sana katika kibali. Hivyo lazima uanze kukitamkia kibali chako asubuhi. Unasema najiambatanisha na uwepo wa Mungu siku ya leo, na kila atakayeniona nuru ya Kristo ikaangaze kutoka kwenye uso wangu. Hivyo kila unayekutana naye nuru ya Kristo tu automatically inamwangazia. Anaanza kuona huyu mtu ni very potential. Anaanza kuona vitu fulani potential kutoka kwako. Anaanza kuona vitu muhimu, anaona kama wewe ni wa thamani. Hivi nikuulize kitu kimoja. Ulishawahi kukutana na mtu alafu kajisikia tu vibaya kukutana naye? Na jinsi anavyozidi kuongea unajisikia tu amalize haraka aondoke. Kama ilishawahi kukukuta hali kama hiyo, basi ujue yule mtu alikosa kibali kwako. Hivyo hivyo ujue hata wewe inaweza katokea ukaenda sehemu ukaanza tu kuongea, una interact na watu lakini watu hawaenjoy interaction yako. Ni kwa sababu hujaambatana na kibali cha Mungu. Kuna umuhimu sana wa kujivika.